Jamani, Yesu amefufuka. Wakaanza kunena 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 kwa nguvu, halafu na nguvu nyingi, matendo sasa ya miujiza yakaanza kutendeka, ishara na ajabu zikaanza kutendeka. Kwa nini? Yesu kafufuka. Kitu gani kilichokuwa kinatenda kazi ndani yao? Mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ile nguvu walioipokea ndani yao. Hii nguvu iliyokuwa ndani yao ndio ile iliyomfufua Yesu Kristo. Maana yake ni nguvu ya Roho, inaitwa dunamis, ni nguvu ya Roho wa Mungu ndani ya mtu. Amen. Hii ndio iliyofufua kina watu mbalimbali. Hii ndio iliyofufua kina Eutiko. Hii ndio iliyofufua Dorcas aliyekuwa, amen, ya Matendo ya Mitume, aliyekuwa akishona, maana yake ni ile dunamis. Hii ndio iliyotenda kazi ya kutenda miujiza. Amen. Sasa kuna ile nguvu ambayo inaitwa mamlaka na kuna nguvu ambayo inaitwa, hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna ile nguvu ya mamlaka. Amen. Hebu soma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8.
Na Stefano akijaa neema na uweza, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Stefano akijaa ishara na nini?
Na neema.
Akifanya ishara na ajabu katika watu. Mstari wa 10, mstari wa 8, 8 10, Matendo ya Mitume. Sumeona Stefano akifanya miujiza, maana yake hii ni nguvu ambayo inayokaa ndani ya mtu. Soma.
Mstari wa 8. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu.
Umeona wakimsikiliza wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu yule nani mkuu.
Ule
Kwa hiyo sasa ni ile roho ya Mungu, maana yake ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Maana yake unapozungumza Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani yako, ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu, Mungu mwenyewe ndani yako ndio anayotenda. Ukisoma Matendo ya Mitume nani Wakorinto wanasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa kadhalika na wewe, hii nguvu hii maana yake ni Mungu ndani yako. Hii ni ambayo inafanya kila kitu. Ni bulldozer. Maana yake yenyewe inatenda kila kitu. Hii nguvu ambayo ndio inaitwa duna. Kuna ile nguvu sasa ambayo ni ya mamlaka ya kupeo, yani ile nguvu kama mtoto wa Mungu, maana inaitwa yenyewe inaitwa exousia. Andika X E exousia. Kabla hujaandika hiyo exousia, kwamba mamlaka yenyewe haikui, lakini dunamis inakuwa. Luka sura ya 2 mstari wa 38. Luka, mamlaka yenyewe haikui, mamlaka haikui, sawa, lakini hii nguvu dunamis inakuwa. Unayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema ninayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema kwa nguvu, ninayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu nasema kwamba wajapokuwa wakinena na mimi nitafanyaje? Nitasikia. Kwa hiyo jifunze kunena sana, kutamka. Wajapokuwa wakinena na mimi nitasikia. Isaya ngapi? Soma.
Luka 2:38.
Ehe.
Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Endelea.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama alivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Ehe. Umeona sasa, unaona hapo Kuna ile mamlaka, yani naomba uchambue vizuri. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaitwa dunamis. Ile mamlaka yenyewe ni ya kupewa. Nani mtoaji? Yesu akawapa mamlaka. Sema nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimewapa kila aaminie kwa jina langu atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa. Hii ni mamlaka ya kupewa. Sasa dunamis pili, dunamis ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa mamlaka yenyewe huwa haikui, maana yake mamlaka haiongezeki. Amen. Mamlaka yenyewe haiongezeki, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo dunamis yenyewe ina tabia ya kuongezeka. Nao iko ndani yako, hiyo nguvu iko ndani yako. Maana yake unapokuwa na hii nguvu yenyewe ina tabia ya kukua, ya kuongezeka. Neno la Mungu nasema akakua, akaongezeka katika nguvu, akakua katika hekima, akaongezeka katika nguvu. Kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe ina tabia ya kujizalisha, kujiongeza ndani yako. Amen. Maana yake kadri unavyoongezeka kwa maarifa na ile nguvu inaongezeka, akakuwa katika kimo, hekima na maarifa. Maana yake kadri unavyoongezeka kuyatafakari mambo, kuyawaza mambo, ndivyo ile nguvu ya Mungu na yenyewe inatenda kazi sawasawa na ufahamu wako ndani yako. Amen. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu maana ina tabia ya kukua, kuongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Umemshindwa leo pepo, maana yake hakuna kukata tamaa, unaendelea kukomaa, ile nguvu inaendelea kufanyaje? Kukua ndani yako. Maana yake umeomba jambo halijatokea, maana yake unakazana. Kadri unavyokazana, maana yake ile nguvu inaendelea kufanyaje? Hakuna ukata tamaa. Sawa? Kwa sababu ile power inaendelea kuongezeka. Usijione una nguvu, maana yake nguvu iko ndani yako. Sema ninayo nguvu, ninao uweza, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninayo nguvu, ninao uweza, sababu mimi nimepewa roho ya uweza, nimepewa roho ya maarifa, nitaendelea katika kimo, katika maarifa nguvu za Mungu, sababu Roho yuko ndani.
Nimepewa roho ya uweza, nimepewa roho ya maarifa, nami nitaendelea kuongezeka katika kimo, takuwa katika maarifa na nguvu za Mungu, kwa sababu roho yuko ndani yangu. Sema amen.
Amen.
Unayo nguvu ndani yako. Amen. Hii mamlaka yenyewe huwa haikui, mamlaka huwa haiongezeki. Yaani yenyewe una mamlaka tayari. Hivi ulivyo, maana yake tayari una mamlaka. Una mamlaka mbinguni na duniani. Una mamlaka dhidi ya mapepo na majini. Kwa nini una mamlaka? Kwa sababu kitendo cha wewe kuwa mtoto tayari umepewa, unayo mamlaka, unao uweza. Amen. Maana yake kwa neno moja tu, sema neno moja tu nami nitapona. Kwa tuchukue lile neno, tulikubali neno mioyoni mwetu. Kuna uweza ndani yako. Sema na uweza ndani yangu na mamlaka ndani yangu. Amen. Kwa hiyo nguvu yenyewe inaitwa exousia, yaani ile mamlaka ambayo ya kupewa na Yesu. Dunamis ni roho wa Mungu moja kwa moja ndani yako. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Habari za nani? Za Roho Mtakatifu. Alivyokuwa Roho Mtakatifu amemtia nini? Nguvu, akizunguka huku na huku, akitenda mambo ya ajabu, akitenda miujiza. Maana yake nini? Maana ya nguvu? Nguvu kwa Kigiriki ni kata dianastro. Maana yake ni kutawala au kufanya mambo makubwa au kutesa. Sawa?
Neno nguvu maana yake ni kutawala. Neno nguvu maana yake ni kutesa. Maana yake kutesa, kutawala. Amen. Neno nguvu. Akirudia tena kusoma Matendo ya Mitume 10:38. Rudia tena.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa
Jinsi alivyomtia nini? Nguvu. Habari za Roho Mtakatifu, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Lusia, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Mage, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Pili, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia Akaanza kuzunguka huku na huku, kwenda kule lile soko linaitwaje lile la kule mjini kubwa kabisa lile?
nguvu.
Kilombero. Habari za Roho, umeona maana yake kwamba jinsi Roho Mtakatifu anavyo. Sasa unapozungumza hii nguvu, maana yake ni kutesa. Maana yake nguvu, maana yake ni kutesa.